Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji, karibu katika chaneli yako pendwa. Kama ni mara ya kwanza na unatembelea, basi nikuombe tu bonyeze neno subscribe uliopo chini ya video, lakini pia usisahau kufinya alama ya kengele itakayotokea, kwani ukishafanya hivyo utakuwa mwanafamilia na utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu pindi utakapokuwa unatoa. Bwana, leo tuko hapa kwenda kukupa analytics kuhusiana na wapinzani wa Simba pamoja na wapinzani wa Yanga. Tumejua kwamba klabu ya Simba pamoja na Yanga wanakwenda kushiriki katika michuano ya kimataifa baada ya timu ya Azam pamoja na timu ya Coastal Union kuweza kushindwa kufurukuta, kushindwa kufua dafu katika michuano ya kimataifa. Azam wameshindwa katika klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League ambako wamekwenda kutolewa na timu ya APR kutoka kule nchini Burundi, lakini pia timu ya Coastal Union wao wamekwenda kutolewa katika raundi kabisa ya kwanza ambao wamekwenda kucheza na timu inaitwa Bravo. Kwa hivyo hapa tutakwenda kukupa sasa wapinzani ambao wanakwenda kukutana nao Simba pamoja na Yanga. Kwa mfano tukianzia kwa Simba, wao wanakwenda kukutana na timu inaitwa Al Ahli Tripoli. Al Ahli Tripoli hii ni timu ya kutoka kule nchini Libya ambayo wenyewe wako vizuri kwa sababu wana baadhi ya wachezaji ambao wamefanya vizuri hapa barani Afrika. Ukizungumzia wachezaji ambao wa timu ya Al Ahli Tripoli ambao wameweza kwenda kufanya vizuri, huwezi kumwacha kumzungumzia mchezaji tishio hasa katika michuano ya Afrika ya ndani ambako alikwenda kucheza kwenye AFCON anayefahamika kwa jina la Mabululu. Aliweza kuonyesha kiwango kikubwa, aliweza kufanya maajabu makubwa sana. Mabululu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekwenda sana kuzungumzwa katika mechi za AFCON zilizopita, kwa sababu amekuwa miongoni mwa watu ambao wana kiwango kizuri na wamefanya vizuri sana hasa katika timu yake ya Angola. Lakini pia ukiachana na hilo, timu ya Al Ahli Tripoli baada ya kushinda mechi yao wanakwenda kukutana na mnyama Simba, mnyama ambaye anahitaji mafanikio, mnyama ambaye ana wachezaji ambao vijana, wachezaji wenye nguvu, wachezaji wenye kasi ambao nao pia wanahitaji kutengeneza jina katika kikosi kwapo cha Simba. Lakini licha tu ya kutengeneza iko kikosi chao, lakini pia wanataka kuendeleza pale walikoishia wenzao, kwa sababu tumejua kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambayo imefanya vizuri katika hapa bara la Afrika na wamefanya vizuri katika michuano ya nje, hasa hasa katika michuano ya kimataifa. Mpaka sasa wapo katika top 10. Kwa hivyo kama wako katika top 10, si timu ya kubeza, licha ya yote inaongeleka, licha ya performance yao, lakini sio timu ya kuichukulia poa. Yaani Simba sio timu ya kuichukulia poa kwa sababu ina uwezo wa kufanya maajabu makubwa, na watu wanaamini kwamba yoyote atakayekwenda kukutana na Simba basi anajua anakwenda kukutana na timu ambayo ina compete kweli kweli. Kwa hivyo lazima wajiandae na wajue kwamba wao wanakwenda kukutana na timu nzuri, timu ambayo itakayoweza kwenda kuwapa changamoto kubwa sana katika pichi. Hasa ukiangalia wachezaji wao ambao wameweza kuwasajili sasa hivi, wachezaji vijana lakini pia wao kuna wachezaji wengine ambao wameongezea mkataba waliokuwepo tangu mwanzo. Kwa hivyo si timu ya kubeza hata mara moja, kwa sababu timu ya Simba wameweza kwenda kufanya usajili, lakini licha ya kufanya usajili pia wao wameweza kwenda kuwa ni miongoni mwa timu ambayo inaweza kwenda kupambana. Kwa hivyo tukienda kuangalia hapa twende kwa kupitishe tu kiasi kwa wachezaji ambao wanatamba zaidi katika timu ya Al Ahli Tripoli. Ukiangalia Al Ahli Tripoli wametoka kupata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Uhamiaji, lakini pia waliweza kushinda 2-0 Agosti 18. Kwa hivyo Al Ahli Tripoli pamoja na Simba watakwenda kucheza tarehe 13 ambayo mechi yao ya kwanza, mechi ya mkondo wa kwanza ataenda kucheza tarehe 13, ambako hiyo Septemba 13 Simba yeye ataanzia ugenini. Kwa hivyo kama ataanzia ugenini, lazima atakuja kumalizia nyumbani mechi yake ya pili, ndipo atakapoenda kupata mshindi ambaye atakayesonga mbele baada ya kucheza mechi zote mbili. Katika mechi hizo ambazo Simba anakwenda kucheza, kwa hiyo Simba anahitaji kupata ushindi wa jumla wa matokeo ya mechi zote mbili ndivyo aweze kusonga mbele. Kwa hivyo ukiangalia katika uwanja ambao anakwenda kucheza Al Ahli Tripoli ni unaitwa Tripoli International Stadium. Tukianza kuiangalia timu ya Al Ahli Tripoli, wao katika squad size yao ni wachezaji 33, average age ni 27.5, foreigners ni 11 ambao sawa na asilimia 33, lakini pia national team player ni 14, wachezaji 14 wanaitwa katika timu zao za taifa. Mpira uwanja ambao wanatumia ni uwanja wa Benina.
Benina Mestri Stadium, ambako wao kwa sasa hivi ukiangalia kikosi chao kina tathmini ya euro milioni 3.73 milioni. Kwa hivyo hizo ndio euro ambazo zimetumika katika kuenda kutengeneza iko kikosi cha Al Ahli Tripoli. Ukiangalia ni timu ambayo imetengenezwa na baadhi ya wachezaji. Kwa mfano golikipa wao ambaye anategemewa ni Mohamed Nashnush. Huyu ni golikipa ana umri wa miaka 36, lakini pia kuna mchezaji mwingine anaitwa Aimal Altihal, huyu ana umri wa miaka 22 naye pia golikipa. Golikipa mwingine anaitwa Abdul Karim Aliatul, huyu ni golikipa, lakini pia Jihadi Alashabi, huyu naye ni defender. Lakini pia ukiachana na huyo kuna Muhaid Jadul, naye ni defender. Kuna TL Manzi, huyu ni center back, lakini pia kuna Hamed Elitribu, huyu ni center back, lakini pia kuna Sufiana Bedao, huyu naye Sufiana Bendao, huyu ni center back, lakini pia kuna Mami Abel Shukri, huyu ni center back, lakini pia kuna Abdulaziz Ali ni center back. Kuna Bakiti Hamisi, huyu ni left back, lakini kuna Abdallah Sherif, huyu ni right back, lakini pia kuna Elenison, huyu ni defender, lakini pia kuna Amali Taifu, huyu ni defensive midfield, lakini kuna Ayubu Ayedi, huyu ni naye ni pia ni defensive midfield, lakini pia kuna Ali Abu Al-Kobu, huyu ni midfield, lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Ali Gozol Noho, huyu ni left midfield, lakini atakuwa ni kiungo wa pembeni. Lakini pia kuna Abdalla Imhamadi Ali Olfi, huyu ni attacking midfield, lakini pia kuna Muradi Edhli, huyu ni attacking midfield, lakini pia kuna Nur Aldin Al-Qalabi, huyu ni attacking midfield, naye pia kuna Hamdul El Hadun, huyu naye ni left wing, lakini pia kuna Mwidi Elafi, huyu ni left winger, lakini kuna Melki Al-Hadrus, huyu naye ni left winger. Kuna Talak Bishara left wing, lakini pia kuna Hedi Mugadami, huyu naye ni right winger, lakini pia kuna Abdul Samir Jabi, huyu naye ni right wing, lakini pia kuna Mabululu, huyu ni center forward, wote tunamfahamu kama unavyojua ni kutoka nchini Angola. Kuna Medi Kolwa, huyu ni center forward, lakini pia kuna Isaac Minta, huyu ni center forward, lakini pia kuna Mohamed Hani Solt, huyu naye ni center forward. Kuna Hamed Algadil, huyu ni center forward. Kwa hivyo iko ndio kikosi chao ambacho kipo hapo. Ukiangalia katika hao baadhi ya wachezaji ambao wapo hapo, moja kwa moja atakwenda kumwangalia Mabululu ambaye market value yake ni milioni 1 euro. Hey, imagine karibu kama bilioni 2 hivi na something. Kwa hivyo ni mmoja mchezaji ghali kwelikweli Mabululu, na ameonyesha iko hata katika kombe la AFCON. Lakini pia ukiangalia kocha wao anaitwa Chokri Katui, huyu ni manager, lakini appointed huyu hapa wamemwanza 2024 Julai 16. Contract yake haijajulikana bado na expire lini. Lakini pia ukiachana na hapo kuna expenditure, income yao ni 2, lakini expenditure ni 8, lakini overall balance ni kama euro milioni 1.35, hiyo hapo. Lakini pia ukiangalia top rivers, yani wachezaji ambao wanalipwa mishahara mikubwa na wachezaji ambao wameweza kwenda kuwasajili kama Mabululu ana euro milioni 1.35, lakini pia kuna Amadou Elun, huyu ni free transfer, lakini pia kuna Challenge Chaal, huyu naye ni free transfer, lakini kuna Ali Gozol No, huyu ni free transfer. Kuna Sufiana Bendao, huyu hapa bado haijajulikana. Lakini pia kuna wachezaji wengine top departure, huyu kuna Sami Jondi, huyu ni left back, na Islam Batran, huyu naye ni right one, ni right wing. Kwa hiyo ukiangalia kwa ufupi, hao ndo wapinzani ambao wanakwenda kukutana nao Simba katika hiyo michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unaizungumziaje timu ya Al Ahli Tripoli? Simba wanaweza kwenda kutoboa hapa ama Al Ahli Tripoli wanaweza kwenda kusonga mbele. Lakini pia ukiachana na hayo tu katika mechi ambayo Simba wanakwenda kucheza, ukiangalia katika msimamo, Al Ahli Tripoli iko nafasi ya 3 katika ligi ya kwao mpaka sasa katika msimu hapa, amini huu ni msimu wa 23-24, wao wameshika nafasi ya 3. Katika nafasi ya 3 wameweza kucheza michezo, kwa sasa hivi wameweza kucheza michezo mitano, wameshinda miwili, wamedraw mmoja na wamepoteza miwili. Wana pointi zao 7, wamefunga magoli 6 na wamefungwa magoli 6. Kwa hivyo hawana goli. Unaona namna gani ambavyo beki zao zinaruhusu magoli. Kwa hivyo huenda ikawa ni si kazi kubwa sana kwa Simba kuweza kupata angalau bao na wao hata kule kule ugenini. Al Nassr ndio inaongoza mechi 5 na ameshinda zote 5. Hakutoa suluhu wala hakupoteza na pointi 15. Amefunga magoli 8, ameruhusu magoli 2 na jumla ana magoli yake 6. Katika mechi 5 za mwisho ameshinda zote. Lakini pia kuna Al Ahly Benghazi, nao wao wamecheza mechi 5, wameshinda 2, wamesuluhu 2, wamepoteza 1, wana pointi 8, wamefunga magoli 9, wamefungwa 5, wana jumla magoli 4. Kwa hivyo ukiangalia kuna timu nyingi tu ambazo ziko. Kuna Al Madina, wao katika mechi wamecheza mechi zao hao hawakucheza mchezo. Amini wamecheza mechi 5, hawakushinda mchezo wowote. Wamesuluhu 1, wamefungwa 4. Wana alama yao 1, hao ndio wanaburuza mkia katika hiyo table. Kwa hiyo ukiangalia si ligi kubwa sana, lakini kuna wachezaji wenye thamani kutokana na uwezo ambao wako nao. Kwa hivyo Simba atakwenda kukipiga tarehe 13 Septemba, lakini marudiano itakuwa ni tarehe 20 hapa hapa kwa Mkapa, maybe kawa kwa Mkapa ama kutakuwa wapi, kwa sababu kwa Mkapa kumesemekana kwamba kuna marekebisho. Huo ni upande wa Simba Sports Club. Na kocha Fadlu Davids ana kazi ya kufanya ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri katika mechi hiyo. Kwa sababu kama watakwenda kufungwa ina maana ni mechi moja nje, kwa hivyo wataweza kwenda kupoteza kabisa, watakwenda kupoteza katika michuano hiyo ambayo wao wameweza kwenda kuiwania kwa miaka mingi. Kwa hivyo kama wameweza kwenda kuiwania kwa miaka mingi, lazima waitetee hiyo brandi, waitetee brandi na waweze kwenda kufanya vizuri katika michuano hiyo ya kimataifa. Kwa ukiangalia sasa, tukija kwa watani wao Dar es Salaam Young Africans, wao kwa upande wao wataweza kwenda kucheza na CBE SA ambayo mechi yao ya kwanza itaanza tarehe 20. Amini itaanza tarehe 13 na wao the same. Na tarehe 20 watakwenda kurudiana. Kwa hivyo ukiangalia CBE SA ni miongoni mwa timu ambayo si timu kubwa sana, si timu kongwe kihivyo, lakini katika mpira chochote kinaweza kwenda kutokea. Chochote kinaweza kwenda kutokea kwa sababu ni mpira. Tukiangalia watani hao wapinzani wao CBE SA katika mechi zao tatu za mwisho wameweza kushinda mechi moja ambayo wameshinda dhidi ya Villa, na pia vile vile wameweza kuwafunga, wameenda kutoka suluhu na Villa. Kwa hiyo Sports Villa ya Uganda ndio walicheza nao hawa. Kwa hivyo kama walicheza nao wameweza kutoka suluhu na mechi moja wakashinda, ndio maana wamevuka na kwenda katika hatua hii. Si timu ya kusema kubwa sana, lakini ukiangalia katika mechi zake za mwisho mwisho ameweza kufanya vizuri, na mpaka timu iko klabu bingwa, basi sio timu ndogo, kwa sababu timu yote inayoingia klabu bingwa ni timu kubwa na ni timu ya kuheshimika. Katika msimamo mwaka huu hapa iko nafasi ya 8 katika ligi ya kwao, kwa sababu anayeongoza ni Adama City. Adama City amini ligi yao bado haijaanza. Yaani hapa umekaa kwa ajili ya alfabeti, ndio maana yuko nafasi hiyo hapo. Lakini ukiangalia si timu ya kubeza, kwa sababu wana uwezo wa kwenda kufanya vizuri kama wanacheza ligi kubwa ya Ethiopia, si ligi ya kuishinda Tanzania, lakini kwenye mpira chochote kinawezekana. Narudia tena, kwenye mpira chochote kinawezekana, kwa sababu mpira ni dakika 90. Mpira ni dakika 90. Kwa hivyo Yanga wanapaswa kujiandaa ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri katika mechi hiyo. So far timu zetu za Tanzania zimeweza kwenda kufanya uwekezaji mkubwa sana. Licha ya uwekezaji waliofanya, lakini pia wachezaji wameweza kwenda kujitolea. Baada ya kusajili wachezaji wa kigeni, basi wameweza kwenda kujitolea na kuhakikisha kwamba timu inakwenda kufanya vizuri. Kwa hivyo kama timu inakwenda kufanya vizuri, basi wao wanapaswa kwenda kufanya vizuri zaidi ili kuwapa hamasa wananchi wanaokwenda kuwashabikia. Kwa hiyo ukiangalia hapa CBE South SA hawa wameweza kucheza mechi 30. Katika mechi 30 nao ligi yao kama yetu tu, wameweza kushinda mechi 19, wamedraw mechi 7, wamepoteza mechi 4. Kwa hivyo si timu ya kubeza kwa kule kwao, wameweza kufanya vizuri. Wamekusanya jumla ya pointi 64, lakini pia wameweza kwenda kufunga magoli 57 na wameruhusu magoli 27, hivyo wana magoli 30. Katika mechi 5 za mwisho wameweza kusuluhu mechi 2 na kushinda mechi 3, ambazo wamecheza za mwishoni. Ukiangalia kuna timu inaitwa Defense Force, wao wameweza kucheza mechi 30, wameshinda 19, wamedraw 6 na wamepoteza 5. Wana pointi 63, wamefunga magoli 47, wameruhusu magoli 27, wana jumla magoli 20. Ethiopian Coffee hao wamecheza mechi 30, wameweza kushinda 14, wameweza kwenda kusuluhu mechi 9, lakini licha ya kusuluhu mechi 9 wameweza kwenda wamekwenda kupoteza mechi 7 na jumla ya pointi 51, wamefunga magoli 51, wamefungwa magoli 32, wana jumla magoli 19. Kwa ukija kuangalia hawa wapinzani wa Yanga ndio waliyekuwa mabingwa wa ligi iliyomalizika, timu ya CBE SA. Ukiangalia miongoni mwa wachezaji kuna Adis Gidel, huyu ni forward. Kuna Omar Bashir, huyu ni midfield, lakini pia kuna Caleb Amankwa, huyu ni defender, lakini pia kuna Simon Peter midfield, Suleiman Hamidi ni defender, katika Jima Ojulu ni forward, lakini kuna Abdulatif Mohamed huyu ni forward, kuna Jonas Tefera huyu naye ni defender, kuna Bill Gabrieli huyu ni midfield, lakini pia kuna Tesgame Bagiro huyu Bobilo huyu ni defender, lakini pia kuna Abdul Karim Mohamed huyu ni defender, kuna Tiziane Azo huyu ni defender, lakini kuna Bill Kitakeki Tateki huyu ni midfield, kuna Fatudin Jamal ni defender, kuna Dawit Kes huyu ni forward, Fakadu Deida huyu ni defender, lakini pia kuna Biniami Alemu huyu ni forward, lakini pia kuna mchezaji mwingine anaitwa Fayao Getahon huyu ni goalkeeper, lakini pia kuna Fuad Fereja Abdo, kuna Oba Bereke, Obsa Bereke, lakini pia kuna Endale Gudu, lakini pia kuna Paleki Luo, huyu ni goalkeeper. Kuna Biniami Kasahum, lakini huyu ni midfield. Kuna Eflem Dimbiso huyu ni defender. Kwa hivyo hao ndo wachezaji ambao wanapatikana katika timu hiyo hapo ya CBE SA ambao wanakwenda kukutana na Yanga tarehe 13 wanacheza mechi yao ya kwanza, lakini pia wanakwenda kucheza tena tarehe 20 mechi ya marudiano. The same to Simba, Yanga nao wanapaswa kwenda kuwa miongoni mwa timu ambayo itakayofanya vizuri kwa kuwaheshimu wapinzani, wataweza kufanikiwa au la. Ngoja tukaone nini kitakwenda kutokea katika mechi hizo. Mechi hizo ambazo zinakwenda kuwakilishwa na timu zetu kutoka hapa nchini Tanzania, ambako Simba watakwenda kushiriki na kucheza na timu ya Al Ahli Tripoli pamoja na Dar es Salaam Young Africans ambao wao watakwenda kucheza na timu inayofahamika kama CBE SA. Una maoni gani? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji, karibu katika chaneli yako pendwa. Kama ni mara ya kwanza na unatembelea, basi nikuombe tu bonyeze neno subscribe uliopo chini ya video, lakini pia usisahau kufinya alama ya kengele itakayotokea, kwani ukishafanya hivyo utakuwa mwanafamilia na utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu pindi utakapokuwa unatoa. Bwana, leo tuko hapa kwenda kukupa analytics kuhusiana na wapinzani wa Simba pamoja na wapinzani wa Yanga. Tumejua kwamba klabu ya Simba pamoja na Yanga wanakwenda kushiriki katika michuano ya kimataifa baada ya timu ya Azam pamoja na timu ya Coastal Union kuweza kushindwa kufurukuta, kushindwa kufua dafu katika michuano ya kimataifa. Azam wameshindwa katika klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League ambako wamekwenda kutolewa na timu ya APR kutoka kule nchini Burundi, lakini pia timu ya Coastal Union wao wamekwenda kutolewa katika raundi kabisa ya kwanza ambao wamekwenda kucheza na timu inaitwa Bravo. Kwa hivyo hapa tutakwenda kukupa sasa wapinzani ambao wanakwenda kukutana nao Simba pamoja na Yanga. Kwa mfano tukianzia kwa Simba, wao wanakwenda kukutana na timu inaitwa Al Ahli Tripoli. Al Ahli Tripoli hii ni timu ya kutoka kule nchini Libya ambayo wenyewe wako vizuri kwa sababu wana baadhi ya wachezaji ambao wamefanya vizuri hapa barani Afrika. Ukizungumzia wachezaji ambao wa timu ya Al Ahli Tripoli ambao wameweza kwenda kufanya vizuri, huwezi kumwacha kumzungumzia mchezaji tishio hasa katika michuano ya Afrika ya ndani ambako alikwenda kucheza kwenye AFCON, anayefahamika kwa jina la Mabululu. Aliweza kuonyesha kiwango kikubwa, aliweza kufanya maajabu makubwa sana. Mabululu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekwenda sana kuzungumzwa katika mechi za AFCON zilizopita, kwa sababu amekuwa miongoni mwa watu ambao wana kiwango kizuri na wamefanya vizuri sana hasa katika timu yake ya Angola.
Lakini pia ukiachana na hilo, timu ya Al Ahli Tripoli baada ya kushinda mechi yao wanakwenda kukutana na mnyama Simba. Mnyama ambaye anahitaji mafanikio, mnyama ambaye ana wachezaji ambao vijana, wachezaji wenye nguvu, wachezaji wenye kasi ambao nao pia wanahitaji kutengeneza jina katika kikosi kwapo cha Simba. Lakini licha tu ya kutengeneza iko kikosi chao, lakini pia wanataka kuendeleza pale walikoishia wenzao, kwa sababu tumejua kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambayo imefanya vizuri katika hapa bara la Afrika, na wamefanya vizuri katika michuano ya nje, hasa katika michuano ya kimataifa. Mpaka sasa wapo katika top 10. Kwa hivyo kama wako katika top 10, si timu ya kubeza, licha ya yote inaongeleka, licha ya performance yao, lakini sio timu ya kuichukulia poa. Yaani Simba sio timu ya kuichukulia poa kwa sababu ina uwezo wa kufanya maajabu makubwa, na watu wanaamini kwamba yoyote atakayekwenda kukutana na Simba basi anajua anakwenda kukutana na timu ambayo ina compete kweli kweli. Kwa hivyo lazima wajiandae na wajue kwamba wao wanakwenda kukutana na timu nzuri, timu ambayo itakayoweza kwenda kuwapa changamoto kubwa sana katika pichi. Hasa ukiangalia wachezaji wao ambao wameweza kuwasajili sasa hivi, wachezaji vijana, lakini pia wao kuna wachezaji wengine ambao wamewaongezea mkataba waliokuwepo tangu mwanzo. Kwa hivyo si timu ya kubeza hata mara moja, kwa sababu timu ya Simba wameweza kwenda kufanya usajili, lakini licha ya kufanya usajili pia wao wameweza kwenda kuwa ni miongoni mwa timu ambayo inaweza kwenda kupambana. Kwa hivyo tukienda kuangalia hapa, twende kwa kupitishe tu kiasi kwa wachezaji ambao wanatamba zaidi katika timu ya Al Ahli Tripoli. Ukiangalia Al Ahli Tripoli wametoka kupata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Uhamiaji, lakini pia waliweza kushinda 2-0 Agosti 18. Kwa hivyo Al Ahli Tripoli pamoja na Simba watakwenda kucheza tarehe 13, ambayo mechi yao ya kwanza, mechi ya mkondo wa kwanza ataenda kucheza tarehe 13, ambako hiyo Septemba 13 Simba yeye ataanzia ugenini. Kwa hivyo kama ataanzia ugenini, lazima atakuja kumalizia nyumbani mechi yake ya pili, ndipo atakapoenda kupata mshindi ambaye atakayesonga mbele baada ya kucheza mechi zote mbili. Katika mechi hizo ambazo Simba anakwenda kucheza, kwa hiyo Simba anahitaji kupata ushindi wa jumla wa matokeo ya mechi zote mbili ndivyo aweze kusonga mbele. Kwa hivyo ukiangalia katika uwanja ambao anakwenda kucheza Al Ahli Tripoli ni unaitwa Tripoli International Stadium. Tukianza kuiangalia timu ya Al Ahli Tripoli, wao katika squad size yao ni wachezaji 33, average age ni 27.5, foreigners ni 11 ambao sawa na asilimia 33, lakini pia national team player ni 14, wachezaji 14 wanaitwa katika timu zao za taifa. Mpira uwanja ambao wanatumia ni uwanja wa Benina Mestri Stadium, ambako wao kwa sasa hivi ukiangalia kikosi chao kina tathmini ya euro milioni 3.73 milioni. Kwa hivyo hizo ndio euro ambazo zimetumika katika kuenda kutengeneza iko kikosi cha Al Ahli Tripoli. Ukiangalia ni timu ambayo imetengenezwa na baadhi ya wachezaji. Kwa mfano golikipa wao ambaye anategemewa ni Mohamed Nashnush. Huyu ni golikipa ana umri wa miaka 36, lakini pia kuna mchezaji mwingine anaitwa Aimal Altihal, huyu ana umri wa miaka 22 naye pia golikipa. Golikipa mwingine anaitwa Abdul Karim Aliatul, huyu ni golikipa, lakini pia Jihadi Alashabi, huyu naye ni defender. Lakini pia ukiachana na huyo kuna Muhaid Jadol naye ni defender, kuna TL Manzi huyu ni center back, lakini pia kuna Hamed Elitribu huyu ni center back, lakini pia kuna Sufiana Bedao huyu naye Sufiana Bendao huyu ni center back, lakini pia kuna Mami Abel Shukri huyu ni center back, lakini pia kuna Abdulaziz Ali ni center back, kuna Bakiti Hamisi huyu ni left back, lakini kuna Abdallah Sherif huyu ni right back, lakini pia kuna Elenison huyu ni defender, lakini pia kuna Amali Taifu huyu ni defensive midfield, lakini kuna Ayubu Ayedi huyu ni naye ni pia ni defensive midfield, lakini pia kuna Ali Abu Al-Kobu huyu ni midfield, lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Ali Gozol Noho Huyu ni left midfield, lakini atakuwa ni kiungo wa pembeni. Lakini pia kuna Abdalla Imhamadi Ali Olfi, huyu ni attacking midfield. Lakini pia kuna Muradi Edhli, huyu ni attacking midfield. Lakini pia kuna Nur Aldin Al-Qalabi, huyu ni attacking midfield naye pia kuna Hamdul El Hadun, huyu naye ni left wing. Lakini pia kuna Mwidi Elafi, huyu ni left winger. Lakini kuna Melki Al-Hadrus, huyu naye ni left winger. Kuna Talak Bishala left wing. Lakini pia kuna Hedi Mugadami, huyu naye ni right winger. Lakini pia kuna Abdul Samir Jabi, huyu naye ni right wing. Lakini pia kuna Mabululu, huyu ni center forward, wote tunamfahamu kama unavyojua ni kutoka nchini Angola. Kuna Medi Kolwa, huyu ni center forward. Lakini pia kuna Isaac Minta, huyu ni center forward. Lakini pia kuna Mohamed Hani Solt, huyu naye ni center forward. Kuna Hamed Algadil, huyu ni center forward. Kwa hivyo iko ndio kikosi chao ambacho kipo hapo. Ukiangalia katika hao baadhi ya wachezaji ambao wapo hapo, moja kwa moja atakwenda kumwangalia Mabululu ambaye market value yake ni milioni 1 euro. Hey, imagine karibu kama bilioni 2 hivi na something. Kwa hivyo ni mmoja mchezaji ghali kwelikweli Mabululu, na ameonyesha iko hata katika kombe la AFCON. Lakini pia ukiangalia kocha wao anaitwa Chokri Katui, huyu ni manager, lakini appointed huyu hapa wamemwanza 2024 Julai 16. Contract yake haijajulikana bado na expire lini. Lakini pia ukiachana na hapo kuna expenditure, income yao ni 2, lakini expenditure ni 8, lakini overall balance ni kama euro milioni 1.35, hiyo hapo. Lakini pia ukiangalia top leavers, yani wachezaji ambao wanalipwa mishahara mikubwa na wachezaji ambao wameweza kwenda kuwasajili kama Mabululu ana euro milioni 1.35, lakini pia kuna Amadou Elun, huyu ni free transfer, lakini pia kuna Challenge Chaal, huyu naye ni free transfer, lakini kuna Aligozol No, huyu ni free transfer. Kuna Sufiana Bendao, huyu hapa bado haijajulikana. Lakini pia kuna wachezaji wengine top departure, huyu kuna Sami Jondi, huyu ni left back, na Islam Batran, huyu naye ni right one, ni right wing. Kwa hiyo ukiangalia kwa ufupi, hao ndo wapinzani ambao wanakwenda kukutana nao Simba katika hiyo michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unaizungumziaje timu ya Al Ahli Tripoli? Simba wanaweza kwenda kutoboa hapa ama Al Ahli Tripoli wanaweza kwenda kusonga mbele. Lakini pia ukiachana na hayo tu katika mechi ambayo Simba wanakwenda kucheza, ukiangalia katika msimamo, Al Ahli Tripoli iko nafasi ya 3 katika ligi ya kwao mpaka sasa katika msimu hapa, amini huu ni msimu wa 23-24, wao wameshika nafasi ya 3. Katika nafasi ya 3 wameweza kucheza michezo, amini kwa sasa hivi wameweza kucheza michezo mitano, wameshinda miwili, wamedraw mmoja na wamepoteza miwili. Wana pointi zao 7, wamefunga magoli 6 na wamefungwa magoli 6. Kwa hivyo hawana goli. Unaona namna gani ambavyo beki zao zinaruhusu magoli. Kwa hivyo huenda ikawa ni si kazi kubwa sana kwa Simba kuweza kupata angalau bao na wao hata kule kule ugenini. Al Nassr ndio inaongoza mechi 5 na ameshinda zote 5. Hakutoa suluhu wala hakupoteza na pointi 15. Amefunga magoli 8, ameruhusu magoli 2 na jumla ana magoli yake 6. Katika mechi 5 za mwisho ameshinda zote. Lakini pia kuna Al Ahly Benghazi, nao wao wamecheza mechi 5, wameshinda 2, wamesuluhu 2, wamepoteza 1, wana pointi 8, wamefunga magoli 9, wamefungwa 5, wana jumla magoli 4. Kwa hivyo ukiangalia kuna timu nyingi tu ambazo ziko. Kuna Al Madina, wao katika mechi wamecheza mechi zao hao hawakucheza mchezo. Amini wamecheza mechi 5, hawakushinda mchezo wowote. Wamesuluhu 1, wamefungwa 4. Wana alama yao 1, hao ndio wanaburuza mkia katika hiyo table. Kwa hiyo ukiangalia si ligi kubwa sana, lakini kuna wachezaji wenye thamani kutokana na uwezo ambao wako nao. Kwa hivyo Simba atakwenda kukipiga tarehe 13 Septemba, lakini marudiano itakuwa ni tarehe 20 hapa hapa kwa Mkapa, maybe kawa kwa Mkapa ama kutakuwa wapi, kwa sababu kwa Mkapa kumesemekana kwamba kuna marekebisho. Huo ni upande wa Simba Sports Club. Na kocha Fadlu Davids ana kazi ya kufanya ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri katika mechi hiyo. Kwa sababu kama watakwenda kufungwa ina maana ni mechi moja nje, kwa hivyo wataweza kwenda kupoteza kabisa, watakwenda kupoteza katika michuano hiyo ambayo wao wameweza kwenda kuiwania kwa miaka mingi. Kwa hivyo kama wameweza kwenda kuiwania kwa miaka mingi, lazima waitetee hiyo brandi, waitetee brandi na waweze kwenda kufanya vizuri katika michuano hiyo ya kimataifa. Kwa ukiangalia sasa, tukija kwa watani wao Dar es Salaam Young Africans, wao kwa upande wao wataweza kwenda kucheza na CBE SA ambayo mechi yao ya kwanza itaanza tarehe 20. Amini itaanza tarehe 13 na wao the same. Na tarehe 20 watakwenda kurudiana. Kwa hivyo ukiangalia CBE SA ni miongoni mwa timu ambayo si timu kubwa sana, si timu kongwe kihivyo, lakini katika mpira chochote kinaweza kwenda kutokea. Chochote kinaweza kwenda kutokea kwa sababu ni mpira. Tukiangalia watani wao, wapinzani wao CBE SA katika mechi zao tatu za mwisho wameweza kushinda mechi moja ambayo wameshinda dhidi ya Villa, na pia vile vile wameweza kuwafunga, wameweza kutoka suluhu na Villa. Kwa hiyo Sports Villa ya Uganda ndio walicheza nao hawa. Kwa hivyo kama walicheza nao wameweza kutoka suluhu na mechi moja wakashinda, ndio maana wamevuka na kwenda katika hatua hii. Si timu ya kusema kubwa sana, lakini ukiangalia katika mechi zake za mwisho mwisho ameweza kufanya vizuri, na mpaka timu iko klabu bingwa, basi sio timu ndogo, kwa sababu timu yote inayoingia klabu bingwa ni timu kubwa na ni timu ya kuheshimika. Katika msimamo mwaka huu hapa iko nafasi ya 8 katika ligi ya kwao, kwa sababu anayeongoza ni Adama City. Adama City amini ligi yao bado haijaanza. Yaani hapa umekaa kwa ajili ya alfabeti, ndio maana yuko nafasi hiyo hapo. Lakini ukiangalia si timu ya kubeza, kwa sababu wana uwezo wa kwenda kufanya vizuri kama wanacheza ligi kubwa ya Ethiopia, si ligi ya kuishinda Tanzania, lakini kwenye mpira chochote kinawezekana. Narudia tena, kwenye mpira chochote kinawezekana, kwa sababu mpira ni dakika 90. Mpira ni dakika 90. Kwa hivyo Yanga wanapaswa kujiandaa ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri katika mechi hiyo. So far timu zetu za Tanzania zimeweza kwenda kufanya uwekezaji mkubwa sana. Licha ya uwekezaji waliofanya, lakini pia wachezaji wameweza kwenda kujitolea. Baada ya kusajili wachezaji wa kigeni, basi wameweza kwenda kujitolea na kuhakikisha kwamba timu inakwenda kufanya vizuri. Kwa hivyo kama timu inakwenda kufanya vizuri, basi wao wanapaswa kwenda kufanya vizuri zaidi ili kuwapa hamasa wananchi wanaokwenda kuwashabikia. Kwa hiyo ukiangalia hapa CBE South SA hawa wameweza kucheza mechi 30. Katika mechi 30 nao ligi yao kama yetu tu, wameweza kushinda mechi 19, wamedraw mechi 7, wamepoteza mechi 4. Kwa hivyo si timu ya kubeza kwa kule kwao, wameweza kufanya vizuri. Wamekusanya jumla ya pointi 64, lakini pia wameweza kwenda kufunga magoli 57 na wameruhusu magoli 27, hivyo wana magoli 30. Katika mechi 5 za mwisho wameweza kusuluhu mechi 2 na kushinda mechi 3 ambazo wamecheza za mwishoni. Ukiangalia kuna timu inaitwa Defense Force, wao wameweza kucheza mechi 30, wameshinda 19, wamedraw 6 na wamepoteza 5. Wana pointi 63, wamefunga magoli 47, wameruhusu magoli 27, wana jumla magoli 20. Ethiopian Coffee hao wamecheza mechi 30, wameweza kushinda 14, wameweza kwenda kusuluhu mechi 9, lakini licha ya kusuluhu mechi 9 wameweza kwenda wamekwenda kupoteza mechi 7 na jumla ya pointi 51, wamefunga magoli 51, wamefungwa magoli 32, wana jumla ya magoli 19. Kwa ukija kuangalia hawa wapinzani wa Yanga ndio waliyekuwa mabingwa wa ligi iliyomalizika, timu ya CBE SA. Ukiangalia miongoni mwa wachezaji kuna Adis Gidel, huyu ni forward. Kuna Omar Bashir, huyu ni midfield, lakini pia kuna Caleb Amankwa, huyu ni defender, lakini pia kuna Simon Peter midfield, Suleiman Hamidi ni defender. Katika Jima Ojulu ni forward, lakini kuna Abdulatif Mohamed, huyu ni forward. Kuna Jonas Tefera, huyu naye ni defender. Kuna Bill Gabrieli, huyu ni midfield, lakini pia kuna Tesgame Bagiro, huyu Bobiro, huyu ni defender. Lakini pia kuna Abdul Karim Mohamed, huyu ni defender. Kuna Tisiane Azo, huyu ni defender, lakini kuna Biru Tatek, huyu ni midfield. Kuna Fatudin Jamal ni defender. Kuna Dawit Kes, huyu ni forward. Fakadu Deida huyu ni defender. Lakini pia kuna Biniami Alemu, huyu ni forward. Lakini pia kuna mchezaji mwingine anaitwa Fayau Getahon, huyu ni goalkeeper. Lakini pia kuna Fuad Fereja Abdo, kuna Oba Bereke, Obsa Bereke, lakini pia kuna Endale Gudu, lakini pia kuna Paleki Luo, huyu ni goalkeeper. Kuna Biniami Kasahum, lakini huyu ni midfield. Kuna Eflem Dimbiso, huyu ni defender. Kwa hivyo hao ndo wachezaji ambao wanapatikana katika timu hiyo hapo ya CBE SA ambao wanakwenda kukutana na Yanga tarehe 13 wanacheza mechi yao ya kwanza, lakini pia wanakwenda kucheza tena tarehe 20 mechi ya marudiano. The same to Simba, Yanga nao wanapaswa kwenda kuwa miongoni mwa timu ambayo itakayofanya vizuri kwa kuwaheshimu wapinzani, wataweza kufanikiwa au la. Ngoja tukaone nini kitakwenda kutokea katika mechi hizo. Mechi hizo ambazo zinakwenda kuwakilishwa na timu zetu kutoka hapa nchini Tanzania, ambako Simba watakwenda kushiriki na kucheza na timu ya Al Ahli Tripoli pamoja na Dar es Salaam Young Africans ambao wao watakwenda kucheza na timu inayofahamika kama CBE SCA. Una maoni gani? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji, karibu katika chaneli yako pendwa. Kama ni mara ya kwanza na unatembelea, basi nikuombe tu bonyeze neno subscribe uliopo chini ya video, lakini pia usisahau kufinya alama ya kengele itakayotokea, kwani ukishafanya hivyo utakuwa mwanafamilia na utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu pindi utakapokuwa unatoa. Bwana, leo tuko hapa kwenda kukupa analytics kuhusiana na wapinzani wa Simba pamoja na wapinzani wa Yanga. Tumejua kwamba klabu ya Simba pamoja na Yanga wanakwenda kushiriki katika michuano ya kimataifa baada ya timu ya Azam pamoja na timu ya Coastal Union kuweza kushindwa kufurukuta, kushindwa kufua dafu katika michuano ya kimataifa. Azam wameshindwa katika klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League ambako wamekwenda kutolewa na timu ya APR kutoka kule nchini Burundi, lakini pia timu ya Coastal Union wao wamekwenda kutolewa katika raundi kabisa ya kwanza ambao wamekwenda kucheza na timu inaitwa Bravo. Kwa hivyo hapa tutakwenda kukupa sasa wapinzani ambao wanakwenda kukutana nao Simba pamoja na Yanga. Kwa mfano tukianzia kwa Simba, wao wanakwenda kukutana na timu inaitwa Al Ahli Tripoli. Al Ahli Tripoli hii ni timu ya kutoka kule nchini Libya ambayo wenyewe wako vizuri kwa sababu wana baadhi ya wachezaji ambao wamefanya vizuri hapa barani Afrika. Ukizungumzia wachezaji ambao wa timu ya Al Ahli Tripoli ambao wameweza kwenda kufanya vizuri, huwezi kumwacha kumzungumzia mchezaji tishio hasa katika michuano ya Afrika ya ndani ambako alikwenda kucheza kwenye AFCON, anayefahamika kwa jina la Mabululu. Aliweza kuonyesha kiwango kikubwa, aliweza kufanya maajabu makubwa sana. Mabululu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao